Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena wakati mwingine tuweze kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tuna somo zuri, naamini itakupeleka mahala fulani. Kwa hiyo kabla tujaanza chochote tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, asante kwa uaminifu wako. Asante maana wewe ni mwema, asante maana fadhili zako Baba ni za milele. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe peke yako Baba. Ni wakati mwingine Mungu tunapokuja mbele zako, tunapokwenda kusikiliza neno lako, Roho Mtakatifu naomba ukawe na sisi, ukatufundishe, ukatuelekeze. Maana pasipo wewe Mungu sisi hatuwezi kitu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, leo tutakwenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema yote yanawezekana. Mambo yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutajifunza somo linalosema yote yanawezekana. Nachotaka nikwambie kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Hakuna jambo ambalo Mungu linamshinda. Na Mungu hajawahi kushindwa. Tangu misingi ya ulimwengu, yeye Mungu wetu hajawahi kushindwa. Kwa hiyo inawezekana kuna jambo gumu, lakini gumu ni kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo 1:1. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu wetu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo mbingu na vitu vilivyo ndani ya mbingu pamoja na nchi na vitu vilivyo ndani ya nchi viliumbwa na yeye. Kwa hiyo basi, maadamu Mungu ameumba kila kitu, maana yake yeye ni muumbaji. Kwa hiyo na kama yeye Mungu ni muumbaji, yeye ni asili pia ya uumbaji, maana yote aliyaumba yeye mwenyewe Mungu. Kwa hiyo basi, hakuna jambo ambalo Mungu linamshinda. Hakuna jambo ambalo Mungu linamshinda kwa sababu yeye Mungu ni Mungu muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lolote lile linawezekana kwa Mungu kwa sababu asili ya uumbaji ipo kwa Mungu, maana kila kilichoumbwa yeye alikiumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika Yeremia, kitabu cha Yeremia ile sura ya 32. Fungua Yeremia 32. Yeremia 32 tutasoma ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, Yeremia 32:27. Neno la Mungu linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu anasema kwamba tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ndiyo Mungu anavyosema. Kwa hiyo tumejifunza kwamba Mungu yeye ni muumbaji, kwamba kila kitu kilichoumbwa, kinachoonekana, kisichoonekana kimeumbwa na Mungu. Tena amejitambulisha katika Yeremia 32 anasema kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno alisiloliweza? Kwamba yeye Mungu anaweza kufanya mambo yote. Hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele za Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu kwake ni gumu. Inawezekana ikawa gumu kwa hali ya kibinadamu, kwa jinsi wewe unavyoliangalia, inawezekana ni gumu kutokana na mazingira fulani. Maana saa nyingine mazingira yanasababisha vitu viwe vigumu kwa mtazamo wako wewe. Unaona kwamba hichi kitu ni kigumu, lakini nataka nikwambie kwamba yote yanawezekana kwa Mungu. Ndio maana akasema kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna kitu ambacho yeye Mungu kinamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie kwamba, nikuhakikishie kwamba lolote lile ambalo umeenda mbele za Mungu umemuomba, Mungu wetu ni mwaminifu, anakwenda kulifanya. Inawezekana madaktari wamesema kwamba hichi kitu hakiwezekani. Inawezekana mazingira ya nchi Yanaonyesha kwamba hichi kitu hakiwezekani. Inawezekana tunapita katika kipindi fulani, labda kipindi kigumu, labda kipindi hichi, lakini Mungu anaweza yote. Mungu anaweza akafanya jambo lolote kwa wakati wowote na kwa majira yoyote, kwa sababu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye muumbaji. Kwa hiyo usiogope watu wanaposema kwamba hichi kitu hakiwezekani. Usiogope watu wanaposema hichi kitu hakiwezekani. Inawezekana unapitia katika ugonjwa fulani ambao ni mgumu, madaktari wameshakwambia kwamba ugonjwa hauwezekani, lakini nataka nikwambie kwamba kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Inawezekana kuna kitu nakitafuta, labda kazi, au unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, au kuna jambo lolote unalotamani. Inawezekana kwa macho yako unaona kwamba hili jambo ni gumu, lakini nataka nikuhakikishie kwa wakati huu kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Hata hilo unaloliomba, hata hilo unaloliwaza linawezekana kwa Mungu, kwa sababu yeye Mungu ni Mungu muweza wa yote, kwa sababu yeye Mungu ni Mungu anayeweza kufanya mambo yote. Tena hakuna jambo ambalo gumu yeye Mungu linamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Luka, fungua nami Luka 1:37. Luka 1:37. Neno la Mungu linasema, Luka 1:37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hichi kipindi ni kipindi ambacho malaika wa Mungu alitumwa kwa Maria Magdalena, akampe habari kwamba atachukua mimba na atakwenda kuzaa mtoto wa kiume ambaye ataitwa Bwana Yesu. Mariamu akasema kwamba mimi ni bikira, hichi kitu kinawezekanaje? Sijamjua mume bado. Lakini Mungu alimwambia kwamba Roho wa Mungu atashuka ndani yako naye utapata uwezo wa kubeba mimba. Tena akamwambia kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi hali ya kisayansi inasemaje, hali ya kibiolojia inasemaje, hali ya kemia inasemaje, haijalishi hali yote inasemaje, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu, kwa sababu yeye Mungu sio mwanadamu. Yeye Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo mazingira yanaposema hichi kitu hakiwezekani, Mungu anasema kwamba hichi kinawezekana, na Mungu ndio msemaji wa mwisho. Kwa sababu Ibrahim na Sara waliweza kupata mtoto wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Isaac, ambaye alikuwa ni mtoto wa kiagano. Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa Biblia utaona kwamba Ibrahim alikuwa na miaka mingi pamoja na mkewe Sara. Walikuwa wameenda umri, walikuwa ni wazee. Na katika hali ya kawaida tunaona au tunajua kwamba sio rahisi mtu umri ukienda, mwanaume umri ukienda au mwanamke umri ukienda, sio rahisi kushika mimba kwa mwanamke. Na kwa mwanaume umri ukienda sana, sio rahisi kusababisha mimba itokee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu yaliwezekana. Majira na wakati ulipofika wa Ibrahim kupata mtoto, alipata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tusome tena katika kitabu cha Isaya. Fungua Isaya ile sura 55. Isaya 55. Fungua Isaya ile sura ya 55, tutasoma mstari wa 10 hadi wa 11. Isaya 55:10. Neno la Mungu linasema, Isaya 55 sura ya 10 mpaka 11. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue neno la Mungu Isaya 55:10. Okay, neno la Mungu linasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba neno linalotoka katika kinywa chake haliwezi kumrudia Mungu bure. Maanake Mungu anaweza kufanya yote. Kitu anachokisema Mungu amekisema. Amesema neno lake Mungu haliwezi kurudi bure, litakwenda kutimiza mapenzi yake. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, kama Mungu amekuahidi kufanya kitu atakifanya. Hakitoshindikana. Kwa sababu amesema kwamba neno lake haliwezi kumrudia bure, litakwenda kutimiza mapenzi yake. Litakwenda kufanya sawa na yeye Mungu alivyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu amesema kwamba ombeni nanyi mtapewa katika Mathayo 7:7, kwamba ni Mungu, kama umeomba umeenda mbele za Mungu ukiwa na shida zako ukimuomba, lazima uwe na hakika kwamba Mungu atakwenda kufanya. Uzuri tu kitu ambacho unakiomba kiwe kwa sifa na utukufu wa jina lake. Usije ukaja ukaomba vitu kwa ajili ya kufanya vitu vibaya ambavyo vitamchukiza Mungu. Kwa hiyo unapoomba uamini kwamba Mungu atakwenda kufanya, kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu kinamshinda, na Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata siku moja haujawahi kuona eti mvua imenyesha katika ardhi halafu ikarudi huko mbinguni ilipotoka. Haijawahi kutokea. Kwamba mvua inaponyesha inakwenda katika ardhi, inapenya katika udongo na inakwenda kusababisha mbegu zote, inakwenda kusababisha mimea ichanue. Na ndivyo Mungu alivyo. Kama amesema kitu fulani kufanya, lazima atakifanya. Amekuahidi baraka, ameahidi kukuinua, ameahidi utajiri kwako. Maana amesema kwamba baraka zote za Ibrahimu Mungu ameturithisha. Sisi tuwarithi sawa na zile baraka alizopewa Ibrahim, zile ahadi za Ibrahim, sisi ni warithi. Ahadi za kumiliki na kutawala, uchumi, sisi ni wamiliki halali. Kwa hiyo basi kama Mungu amesema hivyo, manake Mungu atakwenda kufanya kwako pia. Inawezekana unatamani kuwa na level fulani ya maisha. Nataka nikwambie kwamba usichoke, endelea kumtumaini Mungu, endelea kufanya kazi kwa bidii, endelea kusonga mbele. Chochote kisije kukurudisha nyuma, kwa sababu Mungu anaweza kufanya mambo yote. Kwa hiyo hata kama umechelewa, hata kama unachotarajia kitokee kwa muda fulani kimechelewa, sio garantia au sio kigezo cha kwamba Mungu ameshindwa kufanya. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu na ukaomba kitu ukaona kimechelewa kupata kujibiwa, ukaona majibu yanachelewa, na ukaona badala ya kupata majibu au badala ya kupata ahueni ndipo unaona hali inazidi kuwa mbaya, sio kigezo cha kwamba Mungu hajasikia maombi yako, au sio kigezo kwamba Mungu ameshindwa kufanya hilo jambo, au sio kwamba Mungu hajakujibu au Mungu hakupendi. Hapana. Kwa sababu Mungu anaweza kufanya mambo yote. Hakuna jambo ambalo Mungu linamshinda. Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini pia natakiwa ujue kwamba Mungu pia ana njia zake. Mungu ana njia zake. Inawezekana kuna kitu ulimuomba Mungu ukatamani Mungu ajibu kutokana na njia ambazo unategemea Mungu ajibu kupitia hizo njia. Au umeomba kitu unatamani Mungu ajibu sawa na ulivyoomba. Nataka nikukumbushe kwamba Mungu pia ana njia zake. Lazima uelewe kwamba hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu, lakini pia jua Mungu ana njia zake. Kwa sababu unaweza ukawa umeomba kitu ukatamani Mungu akujibu, lakini kuna njia ambayo unategemea kupitia hiyo njia ndio Mungu akujibu, lakini kumbe Mungu ana njia zake ambazo anataka atumie hizo njia kuweza kukujibu wewe, au kuweza kukufanikisha, au kuweza kukuinua. Ukisoma katika kitabu cha Isaya ile sura ya 55 mstari wa 8 na wa 9, neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Tena akasema kwamba mstari wa 9, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba njia zetu sisi sio sana njia za Mungu. Mungu ana njia zake na Mungu pia ana mawazo yake. Kwa hiyo usije ukaona Mungu ameshindwa kufanya kwa sababu wewe ulikuwa unategemea njia fulani Mungu afanye kupitia hizo njia ambazo unategemea wewe. No, Mungu ana njia zake. Na kwa nini Mungu ana njia zake? Mungu ana njia zake ili aweze kukupeleka katika kusudi. Maana pia Mungu hata majibu anayokujibu anakujibu kwa kusudi lake, kwa mapenzi yake. Kwa hiyo ili upate kitu ulichoomba kupitia mapenzi ya Mungu, lazima Mungu akupitishe katika njia zake, au lazima Mungu ajibu kupitia njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana njia ya Mungu ni hayo mateso unayopitia. Inawezekana njia ya Mungu ni hiyo hali ngumu unayopitia. Kama Mungu ameplani ya kujibu kupitia hiyo njia, amepanga akupe kitu kupitia hiyo njia unayopitia, ingawa ni ya mateso, kwa ajili ya utukufu wake. Maana kuna kipindi tunapita katika mazingira magumu, Mungu anataka atujibu katika hayo mazingira ili pia ajitukuze, ili pia watu wamjue kama yeye ni Mungu muweza wa yote, ni Mungu asiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kama Mungu ana njia zake. Wewe una njia zako, lakini pia naye Mungu ana njia zake. Na ndio maana katika ile sala ya Baba yetu, ile sala ya Bwana, kuna mahali panasema kwamba mapenzi yako yatimize hapa duniani. Kwamba kuna kipindi unaomba maombi, unafikiri Mungu ameshindwa, unafikiri mambo hayawezekaniki, kumbe Mungu anakwenda kujibu kutokana na mapenzi yake. Maana kila Mungu anachokifanya anakifanya kwa mapenzi yake. Lakini anaweza. Yote yanawezekana, lakini mengine Mungu anafanya kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 12, ukisoma Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 12, neno Mungu linasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu anasema kwamba analiangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Kwa hiyo basi, kama Mungu ameahidi kukubariki, lazima atakubariki kwa sababu anaangalia neno lake aweze kulitimiza. Kama Mungu amesema hautoitwa tasa, kama Mungu amesema wewe kufanikiwa, atakutoa mahala pa vumbini, atakuketisha na wakuu, lazima Mungu atakwenda kufanya kwa sababu anaangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni sio mwanadamu hata aseme uongo. Ahadi zake ni amina na kweli. Kwa hiyo yote unayoyaomba au yote unayotamani Mungu kufanya, Mungu anakwenda kufanya, na yote yanawezekana kabisa kabisa. Yanawezekana. Kwa sababu huyu Mungu tunayemtumaini au huyu Mungu tunayemtegemea ni Mungu muweza wa yote. Ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Zaburi 89, Zaburi ile sura 89, tufungue Zaburi 89. Tutasoma mstari wa 34 hadi 35. Neno Mungu linasema, mimi sitayahalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Kwa hiyo Mungu ameapa kwa utakatifu wake, hatomwambia Daudi uongo, hatokuambia wewe uongo, hatobadili neno ambalo limetoka katika kinywa chake. Kwa hiyo neno ambalo Mungu ametoa katika kinywa chake, Mungu anakwenda kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, natumaini umenipata vizuri. Lazima uelewe kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Hakuna jambo ambalo Mungu linamshinda. Yeye Mungu aliyekuambia atafanya, atafanya. Yeye Mungu aliyekuahidi kwamba atakufanikisha, aliyekuahidi kwamba wewe utakuwa kichwa wala sio mkia, aliyekuahidi kukubariki, aliyekuahidi kuwa na maisha mema, aliyekuahidi kukupa watoto, aliyekuahidi kukupa mme mwema, aliyekuahidi kukupa kila kitu unachokitamani, atakwenda kukifanya kwa sababu yeye Mungu anaweza mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, usiangalie mazingira ambayo unapotoka, usiangalie historia yako, usiangalie hali yoyote, mazingira yote yale usiangalie, asikupe shida, asikupe tabu, kwa kuwa Mungu anaweza kufanya mambo yote. Inawezekana watu wakasema hii haiwezekani. Inawezekana watu wakana kurudisha nyuma. Inawezekana labda hauna elimu au kuna hali fulani ambapo wewe kama wewe unaona kwamba hichi kitu hakiwezekani, lakini nakwambia kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuomba, tutakwenda kumwomba Mungu ili Mungu akazidi kukufanikisha katika njia yako, ili ukaone uzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu, Mungu wetu, nasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu wewe ni mwema, asante maana fadhili zako ni za milele Baba. Asante kwa wakati huu mwema ambao Mungu umesema nasi kwamba yote yanawezekana kwako. Mungu umetuambia kwamba hakuna jambo ambalo wewe Mungu linakushinda. Mungu hujawahi kushindwa tangu misingi ya dunia. Haujawahi kushindwa Baba. Mungu, naomba kwa kila mmoja anayesikia sauti hii ukafanikisha mambo yake. Inawezekana amekutamani kwa muda mrefu umjibu katika ombi. Kuna maombi mengi ambayo amesogeza mbele zako. E Mungu, ukajifunue kwa mtumishi wako. E Mungu, ukampe majibu yake kwa wepesi. Inawezekana amesubiri mpaka amechoka, lakini Mungu ni mwaminifu. Wewe sio mwanadamu, wewe ni Mungu. Ukamjibu mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana Mungu anataka kukuona katika eneo la uchumi, katika eneo la ndoa, katika ujana, katika magonjwa anayopitia, katika mateso anayopitia. Lakini Mungu umesema kwamba yote yanawezekana kwako. Mungu umetuambia kwamba tuamini tu kwamba yote yanawezekana kwa kila aaminie. Nasi Mungu tumeamini, na huyu mtumishi wako anayenisikiliza pia naye ameamini. Baba, ukamjibu maombi yake. Ninaomba kwa ajili ya maombi ambayo amesogeza mbele zake, mbele zako. Inawezekana mwingine anatafuta kazi. Ombi lolote ambalo Mungu amesogeza mbele zako, e Mungu kamjibu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Mungu hujawahi kushindwa. Asante kwa sababu ni mwaminifu Baba. Hata kama anapitia katika mateso ya magonjwa, Mungu kamponye, mkono wako ukamponye, damu yako ikashuke juu yake sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya ugonjwa likatoke ndani ya mwili wake kwa jina lako. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naachilia uzima ndani yake. Naachilia uzima wako, naachilia nuru yako ndani yake. Hiyo nuru ikaondoe magonjwa. Hiyo damu ya Yesu ikaondoe kila aina mateso katika jina la Yesu. Naibariki biashara yake, nabariki kazi yake ya mikono, nabariki ofisi yake. Akakuone wewe Baba, akakuone wewe Mungu muweza wa yote usiyeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ninakubariki kwa sababu wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Karibu tena kwa wakati mwingine. Amen.